Nina wasiwasi mkubwa na mwanangu Sambala. Yaani namuomba Mungu anisaidie. Ndasa. Ninachokiwaza kisije kikatokea. Mungu akibishie mbali. Mwanangu mwanzo nimemwamsha tena. Ndasa.
Kwani mama ilikuwaje?
Sielewi. Kaka, kaamka eh? Ameamka. Basi kakaangu.
Nini sasa? Nini? Hem, tulia basi dada, nini? Mbona nifedhesha dada, nini kitu gani bwana?
Niambie basi yupo eh?
Subiri basi kwanza dada, nini? Ngoja nikwambie kitu. Kwa kifupi, Sambala hatuko naye tena duniani. Sambala amefariki.
Sitaki kusikia mwongo, sitaki kusikia sana niongopea. Huyu sana niongopea. Mwongo.
Basi mama.
Kaka mwongo.
Tulia basi dada, nini? Hem, tulia bwana bwana. Dada, kitu gani bwana?
Sio kweli.
Unanifedhesha mtaani. Unageza watu bila sababu ya msingi dada, nini bwana? Tushamzika mama, tushamzika baba. Sambala nani? Tulia bwana dada, nini bwana?
Mtoto anauma mama. Mtoto anauma.
Nisikilize mimi basi. Taratibu zote za msiba zitaendelea na Sambala tutamzika na leo hii hii.
Na mama zenu mtoto anauma.
Sikiliza Ndasa. Huyu amechanganyikiwa sasa hivi. Aende ndani akapumzike na taratibu zote za msiba zitaendelea.
Sambala wa peke yangu mama. Hapana, hapana kaka, hapana mwanangu hajafa. Hajafa mwanangu. Hajafa.
Jambo limeshatufika, hatuna budi kukabiliana nalo, kwa sababu kila jambo analipanga yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapanga jambo jema na baya kwa mja wake. Sisi nani tuliepuke hili jambo na limeshatukuta? Labda niwaambie kitu kimoja. Sambala tulimpenda na yeye alitupenda, lakini yeye Mwenyezi Mungu amempenda zaidi Sambala. Ana haki ya kumchukua kila mja wake aliyekuwa chini ya hii ardhi. Sote pua zetu zimeangalia chini, kwa hiyo sote tutakuja kuzikwa katika huu udongo hapa chini. Sambala kwa kifupi hakuumwa, hakuwa na tatizo lolote lile. Mara ya mwisho jana Sambala nilikuwa naye anko wangu, akaniaga vizuri, anko, sasa naenda kupumzika. Na ndivyo hivyo hivyo Sambala alivyoiaga dunia. Alipolala ndipo hapo hapo Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua kiumbe wake. Kwa maana hiyo sote inatuuma na wote imetugusa kifo cha Sambala. Lakini inapaswa tuwe na moyo wa kijasiri, tumuombee dua Sambala afike akapumzike, kwa sababu sote safari yetu ni moja. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kupanga mipango ya mazishi. Hamna niambiaje ndugu zangu?
Kaka, mimi mpaka sasa bado siamini kama mwanangu Sambala amefariki. Kwa hiyo ninachokuomba kaka, usimzike Sambala mpaka nitakaporudi kwa mganga. Siamini kaka mwanangu kama amefariki kweli. Haiwezekani mwanangu akatwe kama mti kaka.
Dada subiri, subiri.
Kaka simzike.
Dada subiri basi kwanza, nini mbona unanifedhesha dada? Kuna watoto wadogo nasema masuala ya mganga katika msiba dada. Watoto wanakuangalia vipi wewe dada, mshirikina?
Mjomba.
Mungu, nisikilize. Tulia kenge wewe. Tulia, naongea na dada yangu. Unipati umri wewe. Jambo limeshatokea, unataka kuongea nini wewe? Dada, hichi kitu kimeshatokea. Sawa eh? Huu ni msiba. Ye Mwenyezi Mungu kapanga akachukua mja wake. Sisi tushindane kama nani? Kwa mganga utafuta nini dada? Eh? Shukuru Mungu mimi nipo mzima, nasimamia ili swala la msiba liendelee. Hapa mashehe watafika na mwili wa Sambala tutaupumzisha. Sijui tumeelewana? Cha msingi sasa hivi ni huyu akapumzike, kwa sababu sasa hivi akili yake imeshachanganyikiwa juu ya huyu msiba. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi nitahakikisha mashehe wanafika hapa na taratibu zote za mazishi zinaendelea. Na kwa taarifa yenu, huu msiba na ama hii maiti itazikwa leo saa 10 jioni. Kwa hiyo wapigiwe ndugu, marafiki na majirani wafike katika msiba. Nimemaliza.
Hapana kaka.
Hakuna kingine chochote kitakachoendelea, mimi nipo, la sivyo nitauacha huu msiba. Nitakuachia dada. Niondoke dada. Nisikilize mimi ndo kichwa cha familia dada. Kwanza hebu njoo tuongee.
Mwambie huyu.
Dada, dada unanifedhesha. Hem njoo. Njoo tuongee, njoo. Mwache. Njoo dada. Hem. Jikaze. Subiri naomba. Jikaze. Dada nini? Aibu. Majirani wameshaanza kujaa dada, unalia. Usilie dada. Wewe, hebu wapigie watu wa Dubai waje sasa, sawa? Na kuni zije sawa? Tunazika leo. Twende bwana. Nini bwana dada? Dada mimi nitaondoka, dada mimi nitaondoka. Dada mimi nitaondoka. Nini bwana?
Jamani, kuna tatizo kidogo limejitokeza kwa sababu sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa kwa udongo na sote tutarudi mavumbini. Kuna kijana mwenzenu anaitwa Sambala hapa mtaani. Sisi tulimpenda, lakini Allah amempenda zaidi. Na kama mnavyojua, Mwenyezi Mungu katusii vitu vikuu vitatu vya kuvifanya na vya kuvifanya kwa haraka zaidi. Mwenzenu anapohitaji kuoa basi aruhusiwe kwa haraka sana. Ukimwona mtu anataka kukuongoka, kubadilisha dini, basi aruhusiwe haraka sana. Na hili lingine ndio kubwa, mtu anapofariki afanyike haraka, azikwe. Hili jambo limetokea, inshallah natamani leo hii Mungu akipenda saa 10 tuzike. Kwa hiyo unanitajia majina yako kamili na mchango uliokuwa nao, tumstili mwenzetu, kijana mwenzenu huyo.
Nakubali kwamba kazi ya Mungu haina makosa, lakini kwa leo sina kitu. Kwa leo sina kitu.
Hata shilingi 200
Leo sina kitu.
ni kubwa, inahesabika hiyo shehe wangu.
Ndio hivyo, lakini nipo vibaya.
Inshallah, inshallah, inshallah kaka. Huyo kijana mwenzio bwana huyu. Unamjua bwana, unamjua huyu.
Jua.
Inshallah ulichokuwa nacho Allah na kuhesabia, unajitengenezea fungu lako huko uendako shehe wangu. Shehe wangu, ulichobarikiwa chochote inshallah.
Pole. Haina shida.
Mtazame huyo.
Hii hapa shida.
Ubarikiwe sana shehe wangu. Jina nani?
Andika mtu mbaya.
Mtu mbaya. Majina vijana hao. Inshallah. Naona toa buku shehe. Ongeza tabuku bwana, kijana mwenzio huyu.
Leo mwanangu.
Uelewi eh?
Ya.
Haya, umesema jina nani shehe?
Alo jamaa.
Basi ndugu zangu, mlichokifanya ni kitu kikubwa sana inshallah. Tutazidi kuombea na dua na Mungu atazidi kuwafungulia pale palipofungwa inshallah, neema itazidi kwenu. Asanteni sana. Haya.
Waislamu kupeana mikono bwana, asalamu alaykum mkono mkono kwenye mnazi maana nini?
Nimechanganyikiwa bwana shehe wangu, swaleko.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Safi buheri.
Ah, salama.
Bwana, nimekuja na tatizo ndugu yangu. Na hili tatizo ni la kwetu sote, sio la kwangu peke yangu.
Tatizo gani tena baba? Ndio,
Sawa. Ndugu yangu, huku nikopatwa.
Matatizo gani?
Nimekuja na taarifa mbaya ya msiba.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba wa nani tena kaka?
Huyu mtoto dada yangu huyu bwana Sambala huyu bwana amefariki dunia. Na ninavyokuambia shehe wangu, jana usiku alikuwa mzima wa afya, asubuhi ndo kaamka kanyooka. Kwa hiyo nimekuja kwako ndugu yangu, kuna zoezi moja nataka unisaidie unifanye wewe.
Siwezi gani tena kaka?
La kushona sanda bwana, wewe tunakufahamu mtaa mzima, mshonaji sanda ni wewe. Sasa nitamfuata nani zaidi yako?
Mimi sina tatizo hivyo. Kwa sababu mimi huo ndio ujira wangu mimi.
Mimi ndo maana kukubali. Sasa kwa sababu gani ujue? Hili jambo limeshatokea, mtoto kashafariki, natakiwa apumzike leo hii, watu kesho waamke na shughuli zao nyingine. Nataka leo ikifika saa 7, tumechelewa sana saa 10 azikwe.
Lakini sadaka inapatikana angalau kidogo.
Ah, ushaanza shehe wangu. Shehe, unaangalia sana pesa kuliko utu. Tumstiri kwanza kijana mwenzenu.
Baba, nishakwambia ndio ujira wangu, sadaka kidogo. Sadaka kidogo unanipoza mimi kidogo nakuja hapa nafanya kazi yako vizuri na nenda vizuri.
Kwa sababu gani ndugu yangu nikwambie, mimi pesa sina sasa hivi. Na ndo kwanza nimeingia mtaani, ndo kwanza watu wawili tu wametoa, na huyu katoa 1000, huyu 500 kama unavyoona. Ila hiyo fedha itapatikana kwa sababu kama unavyojua Sambala ni kipenzi cha watu, Sambala ni kipenzi cha kina mama, Sambala ni kipenzi cha watoto. Yaani sadaka tutaipata na utaipata, tumstiri kwanza mwenzenu.
Maswala yangu ndugu yangu, maswala nishakwambia maswala hayo haiwezekani. Kwa sababu huu mtaa unauona huu ushazoea udhulumati zaidi. Sasa na kama ndugu yangu unakuja hapa unaniambia maswala kama hafu, baadaye ujanidhulumu ndugu yangu, tutaona na wabaya.
Mimi nataka tumzike leo bwana.
Ngoja kwanza, mbona unazungumza maneno mengi ambayo haina nini?
Sina, ndo maana nazungumza.
Sikiliza jambo moja. Sadaka ipo hamna?
Mimi nitahangaika ninavyoweza, sadaka itapatikana.
Sawa, haina tabu, lakini kama hutonipatia sadaka yangu, ujue unamtia maiti dhambini.
Na kupatikana naeka nazili mimi. Ukifa sanda yako nashona mimi.
Mimi nikifa nitajiangusha na wewe.
Achana na masuala ya kunishonea mimi sana.
Wewe kubali jambo moja, sadaka ipo hamna?
Sadaka itapatikana.
Nenda.
Inshallah mimi nakutegemea bwana.
Mimi nitakuja. Haina tabu.
Mimi naendelea kuzunguka.
Aya, sawa, wewe kazunguke.
Sawa shehe.
Ehe, mimi siogopi hizo minyama, kama usinipa pesa yangu mimi minyama siogopi hiyo.
Salamu alaykum. Jojo hapa. Shehe wangu, nimetoka nyumbani kwako hapa. Nimekuta haupo, nikakuta dada yako kazi ndo kanipa namba yako na kupigia hivi. Ndugu yangu, na matatizo yamenifika mwenzio ndugu yako. Na habari mbaya ya msiba. Bwana tushapoa. Huyu mtoto nani? Mtoto wa dada yangu huyu nani huyu bwana Sambala huyu. Yule ambaye alikuwa anakuja kuja sana mara mwisho anakuja naye hapo. Ndio hivyo bwana, Mwenyezi Mungu kaamua kuchukua kiumbe chake. Sisi nani tupinge shehe wangu? Sasa mimi kikubwa nilichokuwa nakutafuta shehe wangu, naomba unisaidie. Msaada wako kwangu mimi ni kitu cha umuhimu sana. Nipate sanda tu tukamstili huyu bwana. Sio, sina kitu, yani naamini kwa msiba ni leo, kesho kesho kutwa mimi nakuletea hiyo hela hapo. Ni stili ndugu yangu, unaumbuka mtoto wa kiume mwenzako, kimbilio lingine sina zaidi yako. Yaani wewe ndo una uwezo wa kunitupa mimi nikazirika, na una uwezo wa kunisaidia nipate hiyo sanda tumstili huyu bwana akapumzike, ameshakufa alale wa nini? Zumuni langu atumzike saa 7, amechelewa sana saa 10 kwa sababu mpaka saa 6 hii sanda haijashonwa. Tunajikosea swabu zetu bure kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nataka azikwe leo, jambo langu mpaka litimie. Huyu mtoto azikwe leo saa 7, tumechelewa sana saa 10. Mita ngapi? Yaani tatizo la Sambala ni moja, ana kitambi. Ila hiyo mita ingetosha. Yule ana kitambi lakini sikiliza shewa. Usipate tabu, ninashuka nyeupe bali tutaungaunga imradi tu tumstiri huyu bwana. Hicho inatosha hiyo mita.
Yaani angekuwa kitambi yana ingenyoka hiyo ingetosha, lakini pale kitambi chake kimenyoka, yani yule mtoto sio anakula nini. Kwa hiyo tutajazia pale mradi tumstiri huyu bwana shehe wangu. Mtu anapofariki upigiwi simu ukajipanga shehe wangu, lishanikuta ni stili. Mimi ni mama nashindwa tu, nashindwa najikaza kwa sababu kila kitu kinaniangalia mimi. Mimi ni mama kabisa, msiba wote kila kona naenda kuhangaika mimi, lengo langu azikwe leo. Mimi nataka mtoto apumzike, kashakaa sana, kashachomwa sana, najua apumzike. Tunamlaza vipi? Haya, hatukusema tumlaze, tunamlaza kwenye kitanda gani? Ah, basi nitashukuru shehe wangu. Inatosha, inatosha shehe wangu, asante. Inatosha sana hapo, pakubwa uliponipa hapo. Nakuja. Kwema tunamshukuru Mungu. Vipi baba?
Haya, kuliko na kaniki hadharani kiasi hichi, siku hizi unaugua.
Yaani Watanzania bwana, kwa hiyo ukiona kitu ni kaniki, hii sio kaniki, hii sanda.
Sanda.
Kwani hujui kama nimefiwa mimi na mtoto dadangu ile Sambala yule?
Hasa Jojo, sawa umefiwa. Ndio sanda uizalishe kiasi hicho, si ungestiri hata kwenye mfuko jamani.
Tatizo ni yule mwenye duka, sio kwa sababu nimeenda kumkopa kaniletea dharau. Manake dakika mbili nzima anaingia huko anatokea huko anatafuta mfuko, mara kaja mteja mwingine anamhudumia, kanaona ananichanganya na muda unazidi kwenda. Nikaona kwa sababu siendi kufungia pipi wala siendi kufungia chakula, mimi niibebe tukamstiri, muda unaenda saa 10 azikwe.
Hasa Jojo, wewe dakika mbili kwani ni nyingi? Si ungemsubiri tu angekufungashia na ukaenda.
Achana naye bwana, yenyewe tunaenda kufikia chini. Acha msingi ninachokiona, hata wewe ukajiandae uje msibani. Kwa sababu nakumbuka wewe kwa mkuu wangu.
Mimi
Ndio, kwa sababu kipindi fulani nilikuwa naona unanyatanyata sana pale nyumbani. Nikiwa sipo wewe unanyatanyata sana. Na pia nilishafumania mara kibao kwenye vichochoro, usimkatae. Usimkane marehemu. Mimi sasa hivi acha niwe msibani.
huyu atakuwa kachanganyikiwa, sio bure.
Unajua ndugu yangu Eriki, mimi bado sijaelewa. Maana naona hili jambo liko hai hai, liko hoi hoi, yani linaenda kwa haraka sana.
Mjomba, mjomba, ndugu yangu mjomba, sio sisi, yani sisi hatuna tatizo. Mjomba, yani hataki kuongea na mtu yoyote wala hataki kusikiliza mtu yoyote, yeye mwenyewe hataki hata uongee, yani hataki kukusikiliza kwanza.
Kwa sababu ninavyomjua Sambala, jinsi alivyo na partner wengi mtaani, yani niliamini kabisa hili jambo halitoenda hivi linavyoenda sasa.
Ndio. Kabisa. Mbia sasa hivi hawajafika ndugu kibao, marafiki zangu hawajafika, ndugu zake mama marafiki pia hawajafika, upande wake hawajafika mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Lakini huwezi amini, anaukimbiza msiba kiasi kwamba anataka yani tuzike, yani saa 10 tunazika, ujue hapo.
Na sasa nikwambie tu kitu, mimi nahisi yule mjomba wako ndio atakuwa kamuua Sambala. Sambala
Yani hilo unaloongea nilikuwa naliwaza muda, sababu kuna muda ukiongea naye mjomba kama kuna maneno fulani hivi yani unajiuliza hivi mjomba mbona yuko hivi yani kama
kubwa. Sasa wewe mtoto wa kiume, wewe jiongeze. Mimi nishakwambia kama hivyo. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi.
Tena afadhali nimekuona wewe.
Mjomba vipi?
Tena afadhali nimekuona wewe.
Vipi?
Mwenye masikio kamba wala masikio amekusema wewe mtoto mchezi sana wewe.